Nam, nikukaribishe tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV. Tumerudi tena hapa studioni katika mechi yetu ya leo, ambayo mechi ya leo tunayo nchi ya Kenya, lakini vile vile tunayo nchi ya Rwanda. Tunakamilisha maswali yetu mawili yaliyobaki katika nchi mbili hizi ili tuweze kujua nani leo anaibuka kuwa mshindi hapa hapa Africa TV. Nije kwenu Kenya, tunaingia swali lenu la nne. Swali namba 28. Swali namba 28 kwa Kenya. Ni nani aliyemuua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu? Ni nani aliyemuua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Aliyemuua Umar aitwa Abu Lulu al-Majusi.
Jawabu, aliyemuua Umar ni Abu Lu'lu al-Majusi. Jawabu wamepatia Kenya. Tunaelekea Rwanda, swali lao la nne ambalo ni swali namba 26. Swali namba 26 kwa Rwanda. Bi Fatma binti Rasulillah aliishi muda gani baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam? Nirudie swali au limeeleweka?
Ameishi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miezi 6.
Jazakumullahu khaira. Rwanda wamepatia swali, jawabu lake lilikuwa ni aliishi miezi 6 baada ya kufariki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda Kenya, swali la mwisho, swali namba 30. Swali la mwisho Kenya kwa leo, swali namba 30 linasema: soma dua ya udhu iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Namba 30 au 31? 30. Hiyo ni 31.
Sorry. Namba 30, taja sura ndani ya Qur'ani inayomzungumzia tembo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suratul Fil.
Ha?
Suratul Fil.
Suratul Fil. Kenya wamepatia jawabu ni Suratul Fil. Swali kwa Rwanda. Swali kwa Rwanda, swali namba 31. Bila shaka liliulizwa kabla ya kufikia wakati wake. Naona wa Rwanda pale wanasema usije ukabadilisha. Swali namba 31 kwa Rwanda, soma dua ya udhu iliyothibiti katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Soma dua ya udhu iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jawabu Rwanda.
Dua iliyothibiti na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutawadha, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Jawabu kwa Rwanda wamepatia. Dua iliyothibiti ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Hiyo ndio dua iliyothibiti, dua baada ya udhu ya wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka wapenzi watazamaji wa Africa TV, maswali yetu matano kwa nchi zote mbili umeyafuatilia na umeona majibu waliotupatia nchi zetu zote mbili, majawabu yaliyotoka Kenya na majawabu yaliyotoka Rwanda. Tuhamishe kipaza sauti moja kwa moja kwa majaji wetu wa leo, watuambie leo mechi nani ameibuka kuwa ni mshindi. Karibuni majaji.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza niwapongeze washiriki wetu kutoka Kenya na washiriki kutoka Rwanda kwa kazi nzuri walioifanya ya kuwafidisha wale wenye kuifuatilia Africa TV. Ni wazi kwamba watu wamefaidika na majibu yao mazuri na namna walivyokuwa na umahiri wa kujibu katika maswali yale. Lakini kama tunavyojua katika washindanao lazima atapatikana alioshinda na alioshindwa. Kwa hiyo na mimi nachukua fursa hii bila shaka kueleza nani amejikusanyia pointi nyingi na nani amepoteza pointi nyingi. Niseme tu kwamba Kenya katika kujibu kwake maswali matano imepoteza alama moja.
Kwa maana hiyo Kenya imejikusanyia alama 4. Lakini tukienda kwa upande wa Rwanda, Rwanda wao watakuwa wamepoteza alama 2. Kwa maana hiyo Rwanda watakuwa wamejikusanyia alama 3. Kwa maana hiyo basi pia niseme kwamba Kenya ndiye aliyoibuka mshindi katika siku ya leo kwa kupata alama 4, na Rwanda pia tuseme ni washindi kwa kujikusanyia kwa alama 3. Lakini alioshinda hapa tunasema ni Kenya.
Jazakallah khair. Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Mnaweza kukumbatiana ili alafu mkarudi tena katika sehemu zenu. Mnaweza kurudi katika sehemu zenu. Bila shaka haya ni matokeo, lakini Rwanda bado mna mechi 4 zinawasubiri. Kwa hiyo watu wanasema kutangulia pengine sikufika, mkaja mkaikuta Rwanda iko juu. Kwa hiyo Rwanda bado mna mechi zenu 4 zilizobaki, kama Kenya ambao mna mechi zenu 4 zilizobaki. Bila shaka mpenzi mtazamaji wa Africa TV umefaidika vya kutosha katika mechi yetu ya leo na umemjua mshindi wetu kwa leo ni Kenya, wametoka na alama 4, lakini Rwanda leo wameondoka na alama 3. Bila shaka wameondoka hapa na hima kubwa ya kujipanga kwa ajili ya mechi ijayo. Nikusihi uendelee kutazama Africa TV. Wabillahi tawfik.
Mwisho nawaambia nyote ni Waislamu, ni mwezi wa kutubia wake Ilahi Karimu.